Taarifa ya kamati ya udiakonia katika siku maalum ya udiakonia kijimbo mwaka 2022 Oktoba tarehe 9. Utangulizi. Awali ya yote tunapenda kumshukuru Mungu aliyetuwezesha kufika siku hii maalum ya kuwakumbuka ndugu zetu wenye uhitaji maalum pasipo kujali dini, kabila wala dhehebu. Lakini pia shukrani zetu za dhati ziwaendee waumini wote wa kanisa la Moravian, ushirika wa Chunya na ndugu zetu wengine mliopokea mwaliko wetu wa kutoa sadaka zenu mbalimbali zikiwemo fedha, nguo, mablanketi, vifaa vya shule na vyakula ili tuweze kufurahi na wenzetu hawa kama ishara ya upendo kwao. Hakika katika hili tunasema Mungu wa mbinguni awabariki, awakumbuke. Sisi kama kamati, mchungaji, baraza na washirika wote kwa ujumla wenu hatuna cha kuwalipa, bali Mungu mwenyewe atazame mahitaji ya mioyo yenu na wajibu kwa kadiri apendavyo. Tunashukuru serikali kupitia kitengo cha ustawi wa jamii kutupa ushirikiano katika kufanikisha zoezi hili kwa umakini. Pia tumefanikiwa kukusanya sadaka kutoka kwa wadau mbalimbali wa Kristo na wasio wa Kristo ili kufanikisha shughuli zote za siku ya leo, ikiwepo hata kula chakula cha pamoja na wahitaji hawa, ishara ya upendo kwao.
Lengo la udiakonia. Lengo la udiakonia kama tulivyosema kwamba udiakonia ni ufuasi wa kufanya matendo mema ya huruma katikati ya watu. Sasa lengo la udiakonia ni nini? Ni kuonyesha upendo kwa watu wanaoishi katika mazingira magumu bila kuwanyanyapaa, aidha wagonjwa, wajane, wagane, wafungwa na wengine wengi, kwa matendo, bila kujali hali walizonazo, kwa matendo. Sio kusema tu tunatakiwa kuwasaidia hawa, tunatakiwa kufanya hiki kwa hawa. Unafanya kwa matendo, kama sisi leo ambavyo watu wa Mungu mmefanya kwa matendo. Na natamani tukimaliza ibada mahubiri haya au tafsiri hii tukimaliza, natamani tutafanya maombi kwa watu ambao wametoa sadaka hizo. Na wengine nina uhakika unaweza kukuta hapa tunapozungumza haya ndipo kwanza anasikia. Ni sawa, shirika za mjini tuko hivyo. Wakati fulani unaweza ukawa hujahudhuria ibada ndani ya miezi hata mitatu kutokana na shughuli, unakutana na tangazo hili, ni kualike mchango ulete hiyo sadaka, lakini tutafanya maombi kwa wote, kwa sababu vile vitu tulivyotoa hatujatoa mchango. Mimi nilishakataa kitu kinachoitwa mchango kwenye kanisa. Kanisa tunatoa sadaka ambayo sadaka hiyo inabeba mahitaji ya mioyo yetu. Ya sehemu fulani wanamkuta mtoto ameunganisha nguo zaidi ya moja, suruali, kaptura ya shule zaidi ya moja. Nikisema zaidi ya moja, maana yake ni kuanzia mbili hata zinaweza kuwa tatu. Angalau mwili wake usionekane ndani, umetoboka, maana yake kaptura hizo zimetoboka, zimeisha, lakini ameunganisha ili angalau aende shule. Na Mungu, watu wa namna hii huwa anawabariki. Nimeona unakuta hapa kichwani yuko vizuri sana, lakini maisha ndio haya. Bwana Yesu asifiwe. Unasema mchungaji, unaongea nini? Kajifunze kwa Tabita. Tabita, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 9 mstari wa 36, kama unaandika andika. Matendo ya Mitume 9:36, kasome pale habari ya Tabita. Wakina mama mnajua, huwa mnajifunza kwenye mtasari wenu. Tabita anafufuliwa kutoka kwenye kifo na Petro kwa sababu ya utoaji wa sadaka kwa wajane. Alipokufa wajane wakavaa nguo zao kama mama zangu hawa waliovaa leo, wakavaa nguo zao special, wakasimama wakasema, Petro mtumishi wa Mungu, sikiliza, tunalo neno moja kwako, mtumishi wetu amelala, tunaomba umuinue kutoka kwenye kifo. Petro akawaangalia akasema, kuna shida gani mpaka nimfufue huyu mtu? Akasema, unaziona hizi nguo tulizovaa, ni yeye ametupa pasipo gharama yoyote. Petro, Biblia inasema Petro akapanda Wamemweka kule juu, ambapo leo tungesema mochwari. Akapanda ghorofani alipokuwa amemweka kule juu. Petro akaenda akamwambia Tabita, inuka. Biblia inasema Tabita akafungua macho yake, alipomwona Petro akampa mkono. Ushindi, akashinda mauti kwa sababu ya sadaka aliyoitoa. Sasa nakuuliza, unafikiri Tabita au Dorcas hakuwa na dhambi? Sijui nasikilizwa au naeleweka. Unafikiri Tabita au Dorcas hakuwa na dhambi? Nini kikamfanya apokee uzima? Sadaka. Umetoa nini hata Mungu akufute makosa mengine ulionayo lukuki, mzigo wa makosa ulionayo? Basi mwambie Mungu akusamehe hata kwa njia ya utoaji.
Kwa jina naitwa Shamimu Ayubu Omari Simwanza, ni Mrs. Ayubu Omari au Omari Hoteli Chunya. Nimekuja kwa ajili ya hafla fupi hapa kanisa la Moravian ambayo inahusiana na kuwajali na kuwathamini watu wenye uhitaji maalum. Nafikiri kinachonisukuma zaidi ni kwamba naanza kwanza ndani nafsi yangu kwanza tu yenyewe inahitaji kwamba naona ni sehemu ya maisha yangu kwamba wale watu wanahitaji msaada mkubwa sana kwenye jamii. Yaani ni watu ambao kundi ambalo limesahaulika sana, jamii zetu huwa tunasahau sana, lakini mimi nafikiri hili ni kundi la kwanza sana kulithamini na kulitembelea kwa mwaka au kwa muda wote ambao unajaliwa kama binadamu yote, kwa kiasi chochote na kwa kiwango chochote, bila kujali pesa zako au pengine kiasi chako cha heshima kwenye jamii, lakini ni kundi ambalo linahitaji sana uwepo wetu kwa kuwafariji kwa chochote au bila chochote, lakini faraja yetu inahitaji sana, inahitajika sana kwao. Ninachoamini mimi ni kwamba mafanikio yanakuja kwa sababu ya baraka za Mungu. Na kama kuna kitu unafanya, mimi nafikiri hii ni sehemu ya ibada, ni sadaka. Unapokuwa unatoa sadaka, Mungu anasema kwamba unapokuwa unatoa sadaka unazidi kubarikiwa zaidi. Kwa hiyo tunachukulia hii kama ni ibada katika maisha yetu. Na hii sio kwamba ifanyike tu, nafikiri nitumie muda huu kukumbusha na wengine kwenye maisha, hata ukijiwekea tu malengo ya kwamba mimi kwa mwaka natakiwa niweke kiasi fulani kwa ajili ya yatima, una uwezo wa kufanya hivyo. Sio lazima ukawa na pesa sana, ila uwezo wako wewe upo tu kwenye malengo yako. Una uwezo wa kufanya chochote kwa yatima na wasiojiweza, hata kama huna pesa nyingi sana. Kwa hiyo nawaomba na wengine ambao wana nafasi watumie nafasi hiyo kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye uhitaji maalum, kwa sababu na ni sehemu moja ambayo Mungu anaweza akawashika mkono na kuwainua zaidi.
Mimi naitwa Dr. Ngala, nafanya kazi kwenye dispensary yangu saizi binafsi ya Adonai. Hapo ili huduma hii iendelee au iendelevu au ifanyike kwa uzuri zaidi, nafikiri watu bado hawajapata elimu, kwa sababu kuna watu ambao wana uwezo lakini sasa hawajapata elimu. Ndio kitu ambacho mimi nakiona kwamba kama jamii ikielimishwa kwamba kuna watu wengine ambao wana matatizo, hawana wazazi, hawana, wanaweza kuwa wanaenda shuleni, hana daftari, anakosa vitu vya muhimu. Kumbe jamii ikilitambua hilo inaweza ikajitolea, lakini kitu kubwa nafikiri elimu sana sana pia, lakini na kukumbushana jamii yenyewe hiyo bila kuikumbusha, watu wengine utakuta wana uwezo lakini hawezi akatoa chochote kwa ajili ya kuwasaidia watu wa namna hiyo. Ndio kitu ambacho mimi nakiona.
Nawashukuru kwa msaada wenu,
Haya, naomba mrudi kwenye siti zenu.
maana sina mbele wala nyuma.
Mpya.
Kibaoni.
Naomba mrudi.
Nashukuru kwa msaada wenu, maana huyu hana baba hana mama.
Naomba mrudi kwenye siti zenu. Hivi vyote hivi ni vya kwenu. Kwa msipate shida.
Msaada wenu nawashukuru sana.
Naomba mrudi.
Natoka Kibaoni.
Naitwa Zuhura Shebila, natokea Kibaoni, wilaya ya Chunya. Nashukuru kwa siku ya leo kupata msaada, mimi pamoja na mjukuu wangu.
Ukipewa nguo chukua na sabuni hapo nenda ukae.
Amepata viatu, amepata na sabuni na chakula tumekula vizuri na tumeshiba.
Nenda ukae. Ukipewa sabuni na nguo nenda kakae.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu amebariki.
Jina naitwa Jenny Lamsi Mwakajumba, ni mama ni kaya ya kuaminika, naishi na watoto yatima. Nawashukuru kanisa la Moravian leo wamenisaidia baadhi ya vitu kuwapa watoto wangu. Tumepokea msaada Wa magauni kwa watoto wa kike, tumepokea msaada wa suruali na shati kwa watoto wa kiume. Tunashukuru, Mungu awabariki. Walipochota Mungu akawajazie, wasipozimia mioyo watalipwa.
Naitwa Goodluck Claudia Isaac. Namshukuru Mungu kwa kutupa pumzi na afya kwa ajili ya kufika hapa mahali hapa, maana hatukutarajia. Cha pili, nawashukuru watu hawa kwa uaminifu wao kwa kutupa nguvu na pumzi. Mungu kwa kutupa nguvu na pumzi mpaka tumefika hapa, hatukutegemea na hatukutarajia. Ila namshukuru Mungu kwa yote aliyotutendea na azidi kuwapa nguvu wale ambao wanatusaidia sisi, na Mungu awabariki. Na tunashukuru kwa maana kuna wengine watoto yatima kama sisi, zaidi ya sisi, ambao hawajiwezi, wapo mitaani na wapo sehemu mbalimbali. Mungu apate kuwajalia na kuwapa nguvu, maana mara nyingine hii taarifa kuipata.
Majina naitwa Latifa Amon Joseph, ni mwanafunzi wa sekondari, niko kidato cha kwanza. Nataka kuwashukuru hawa watu kwa kutupa zawadi hizi. Tunajua wazazi wetu hawawezi kutununulia, lakini wenyewe ni watu wamejitolea sasa mapenzi yao. Mungu akaweza kuwabariki pale walipochota, akaweza kuwarudishia sasa mapenzi yake. Nataka kuwashukuru, wanatulea kwa maadili mema. Tumekula, tumesaza, tumefurahi katika siku ya leo. Wametulea kama wazazi wetu, lakini wazazi wetu walikuwa hawawezi. Mungu akaweza kuwabariki sasa mapenzi yake. Asante.
Sofia Aseli. Namshukuru Mungu, Mungu awabariki kwa msaada wenu. Naishi na watoto yatima na mama yangu mzee anaumwa kisukari, mgonjwa, na hivi ndio ilikuwa haja yeye, nimekuja mimi.
Naitwa Justina Bartolomeo. Huduma iliyofanyika leo naiona imefanyika vizuri. Natoa wito kwa watu wengine waendelee kujitoa kwa watu hao wahitaji.